Kuna watu walishasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, wengine wakasema mwisho wa ubaya ni aibu. Haya yamejidhihirisha kwa msanii rapa wa kimataifa, hapa namzungumzia P Diddy, Puff Daddy na majina mengine kama hizo. P Diddy amekumbwa na kashfa mbalimbali. Ukiangalia mwanzo ilionekana kama ni tuhuma ambazo zilikuwa sio za kweli, lakini hivi sasa haya ambayo yamemkuta, wengine wamemsikitikia, lakini wengine wakaona alistahili kwa kuwa yeye ni shetani aliyekuwa anaishi duniani, wengine wakimfananisha kwamba ameshafanya makosa mengi. Sasa kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa tayari umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Pengine masikioni mwa Watanzania wengi sasa hivi likitajwa jina la P Diddy wanaingia kwenye mambo magumu, mambo mazito, mambo ya Sodoma na Gomora. Itakumbuka kuwa P Diddy alikuwa na kesi ambazo zilikuwa zinamkabili, kesi hizo zilizokuwa zinamhusisha akijihusisha na mahusiano ya jinsia moja na pamoja kuwafanyia vitendo kama ambavyo havistahili kuwafanyia wanaume wenzake. Sasa hili lilimpelekea mbali na kufanya yeye pamoja na watoto zake wakamatwe. Sasa wengine wakaenda mbali na kuona msanii mkubwa mwenye pesa kama hizo, kwa nini amekuwa akifanya uchafu huo na tena kuuweka hadharani katika mitandao? Sasa imebainika kuwa mwanzo ilikuwa haijafahamika kwa nini P Diddy alikuwa anafanya mambo ya hovyo kama hivyo, lakini hivi sasa mambo yameenda mbali na kujua kwamba P Diddy alikuwa ana mtandao ambao unajihusisha video chafu, video ambazo hazifai katika jamii. Nikisema hivi nadhani wengi mtakuwa mnaelewa nini ambacho ninakimaanisha. Sasa hii imekuja nchini Tanzania mara baada ya Diamond Platnumz na meneja wake Taletale kwenda nchini Marekani na kuonana katika nyumba ya P Diddy, huku bosi wake au meneja wake Diamond Platnumz akisema kwamba P Diddy alituita ndani tukaangalie movie. Sasa kitu ambacho wengi wameona kama huenda ikawa pengine Diamond naye ameshafanyiwa michezo michafu au vile vitu vichafu ambavyo vinakuwa vinafanywa na P Diddy. Kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye ni mwanafamilia, ni mpya, mwanafamilia wetu mpya, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza. Ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa memba na mwanafamilia, pia utakuwa umetisha kinoma noma. P Diddy ameendelea kuwa gumzo baada ya taarifa hii nzito kutokea, imeendelea kuwa gumzo masikioni mwa watu duniani kote. Wamarekani wengi wamesema kuwa hawana haja ya kusikitika wala kujutia kwa chochote kile ambacho kimetokea, kwa kuwa P Diddy alistahili haya ambayo yametokea. Hata katika maandiko matakatifu yanasema kwamba mwisho wa ambacho kinafanyika, yani mwisho wa aibu yoyote ambayo inafanyika huwa ninakuwa ni aibu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo hii ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea duniani kote. Sasa nitakurudisha nyuma kabla ya kukupa update ya haya mauti ambayo yamemkuta P Diddy. Ninakurudisha nyuma kwanza. Ikumbuke kuwa P Diddy alikuwa na beef na msanii 50 Cent. Mbali na kuwa amejihusisha na mambo hayo, 50 Cent aliwahi kuandika katika mitandao yake ya kijamii kuwa huenda ikawa P Diddy anahusika na kifo cha Tupac Shakur, yani msanii maarufu sana wa hip hop ambaye amekuwa akililiwa na wanafamilia wa hip hop kote duniani kote, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Tupac. Wengi hawajabahatika kumuona Tupac, lakini wakisikia stori zake wamekuwa wakimlilia na kutamani arudi. Sasa 50 Cent alikandamiza msumari kwamba aliyehusika na kifo P Diddy alikuwemo. Sasa wengine wakasema huenda ikawa 50 Cent anaongelea hayo kwa kuwa wana ugomvi wa kibiashara, yaani yeye na P Diddy wana ugomvi wa kifedha, na ndio maana kokote duniani ukisikia ugomvi au vita ya uchumi ni mbaya sana. Sasa wengi wakasema kwamba huenda ikawa 50 Cent analiongelea hili kwa sababu yeye ana bifu la kiuchumi na Mheshimiwa Tupac, Mheshimiwa P Diddy, ambaye P Diddy alikumbwa na matukio hayo. Lakini haikupita muda mrefu baada ya tuhuma za 50 Cent kusema kwamba P Diddy anajikuta au yupo kwenye sakata zima la kumuua Tupac, Haikupita muda mrefu akakamatwa kwa tuhuma za kusambaza video chafu na kuwafanyia wanaume vitendo ambavyo havistahili, analeta mambo ya Sodoma na Gomora. Hakuishia hapo, 50 Cent akaendelea kumkandamiza na kupigilia msumari wa moto, huku akisema na wanaye pia, yani watoto wa P Diddy wanahusika na matendo ya babao. Pia hilo likabezwa sana mitandaoni, huku akisema kwamba 50 Cent ameenda mbali, lakini haikupita muda mrefu yakajidhihirisha mambo ambayo ameongea 50 Cent, watoto wa P Diddy wakakamatwa nao kwa tuhuma kama za babake. Sasa wengi wakasema kwamba huenda ikawa 50 Cent anayajua mambo mengi sana ya P Diddy, na ndio maana amekuwa akiyaweka wazi. Wengine wakasema pengine ni bifu za kibiashara zinasababisha amtengenezee masakata haya, kwamba yeye ndo yupo nyuma ya utengenezaji wa kesi hizi, lakini Marekani ni nchi makini sana kwenye kesi za kuwekewa, yani huwezi kuwekewa kesi kirahisi na wawekaji wakafanikisha. Kwa hiyo hii yote inadhihirisha kwamba P Diddy huenda haya makosa yalikuwa yanamtuhumu au yalikuwa ni kweli dhahiri moja kwa moja kwamba haya makosa yalikuwa ni ya kwake. Sasa kwa nini P Diddy alikuwa akituhumiwa na haya na kwa nini alithibitishwa haya? Sasa tukirudi nyuma zaidi, P Diddy aliwahi kutolewa kwenye website moja ambazo zinarusha picha chafu, website zinazohusu picha chafu. Alitolewa akizungumziwa kwamba amerekodi video ambazo amefanya na msanii mmoja mkubwa. Sasa msanii haeleweki ni nani. Wengine wamekuwa wakimuhusisha nguli mwingine Jay-Z Jigaro kwamba anajihusisha na vitendo hivyo ambavyo amekuwa akivifanya P Diddy. Sasa tumeenda mbali zaidi tukifukua tukitaka kujua kwa nini P Diddy aliyafanya haya yote enzi zake za uhai wake alikuwa akiyafanya haya yote. Sasa wengine wakasema kwamba pesa ni mwanaharamu, pesa inakucontrol wewe unavyotaka, lakini wengine wanaona kama pesa sio kitu, kuna utu mbele yake. Kama angekuwa anaangalia utu, pengine haya yote yasingetokea. Lakini na wewe mtazamaji ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli yetu, chini ya video hii na kuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, na ukisha subscribe shuka chini ya comment. Wewe unalionaje issue la P Diddy? Wewe unaona issue ya P Diddy imekaa vipi vipi? Je, na wewe unamuunga mkono ku 50 Cent kusema P Diddy anahusika na hayo mambo yote yaliyotokea, au wewe una mtazamo gani kuhusu P Diddy? Kubwa zaidi nikukumbushe tena kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza, kisha ukibonyeza hapo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi ya kujipatia update na habari zetu zinapokuwa zimetokea.